Kabisa. No doubt. No doubt, mimi sina mashaka. Na niliamini engineer hawezi kumwacha AZIZI KI.
Ulikuwa unaamini hivyo?
Kabisa, alikuwa serious sana.
Bana, leo mmepata ushindi lakini ambao unaenda kuwafanya mnabakia nafasi ya tatu. Klabu bingwa ndo kama Baba Jeni bye bye.
Kwanza nilianza kumshukuru goalkeeper. Ukiangalia aina ya goli tulilopata kwa KMC, yale ni mahaba na mapenzi makubwa sana goalkeeper. Kwanza tumshukuru. Ningekuwa na namba yake ningemunga hata bando goalkeeper.
Kipa wa KMC. Si goli halali.
Goli ni halali lakini ni mahaba ya kipa. Kipa kaamua ule sio uzembe, yale ni mahaba. Kwa sababu alikuwa na nafasi kabisa ya kuutoa ule mpira, kuubotoa, kufanyaje. Saido kapiga hatua zaidi ya 4 kufuata ule mpira.
Ugomvi wa Stephane AZIZI KI pamoja na Faisal Salum sasa mnauamua au bado mnafuatilia nafasi ya pili?
Bana, ugomvi tuuache tu waendelee wenyewe. Kwa sababu gani? Kadri tunavyozidi kumwombea Faisal dua, timu yetu inazidi kuwa tia maji tia maji shirikisho hiyo.
Kwa mnasali vipi?
Kwa bana, mimi naomba tu Faisal asifunge, Azam lolote liwakute ili angalau nafasi ya pili tuipate.
Lakini msemaji alisema nyinyi mnamsupport Faisal Salum baada ya kuwafunga Azam FC hapa.
Msemaji wangu mara nyingi huwa anasema ni mwananchi mwekundu. Kwa sababu gani? Kitendo cha kumpa moyo Faisal kwa kuposti ina maana unamhamasisha AZIZI KI. Kwa sababu gani? Unavyomhamasisha yule mtandaoni, ile posti inasomwa na watu wote. AZIZI KI akiona unakuwa kama unamfanyia motivation. Kwa hiyo msemaji wangu alikuwa na motivation AZIZI KI kiaina, na AZIZI KI ameelewa, leo ametia goli 2, mechi iliyoisha katia goli 2. Ina maana aendelee kummotivate hadi apate kiatu. Sio mbaya.
Sema magoli ya AZIZI KI anamfurahisha mpaka msemaji.
Mpaka msemaji yani leo ana enjoy kweli kweli. Leo Ahmed Ally aliko anachekea choni. Sasa yes, no motivation speaker wao.
Maana kuna wananchi hapa, wananchi mnamzungumziaje MCHOME kwanza?
Mtu safi, mshabiki wa kweli.
Mshabiki wa kweli.
Mtu safi, mshabiki kwa kweli wa mpira. Anachokiongea MCHOME ni kweli tupo. Hamna
Wanasema wa upande wao kule wanakataa, wanasema hapana, huyu sio mtu safi.
Hawezi kujua hilo, sisi ndo tunajua kabisa MCHOME ni Simba damu. Kwa tujaanza kumuona leo wala jana wala juzi. Unajua, sikiza, unapoongea ukweli lazima watu wakupinge. Kila siku wao wanataka uongee ujinga ujinga, uwe nyuma yao wasapoti ujinga. MCHOME anachokiongea ni kweli. Umeelewa? Nakukumbusha kidogo. Wakati Yanga inafanya vibaya kimataifa, nilishawahi kuwasalimia Simba, ni mimi hapa. Niliwapa support kubwa sana kwa sababu walifanya vibaya. Baadhi ya watu wakasema mimi ni Simba, lakini mimi ni Yanga. Kwa hiyo unapoongea ukweli lazima matatizo yakukute. Umeelewa? MCHOME ni Simba damu.
Asante.
Bana, wewe unamzungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru Mungu, MCHOME anaongea vitu vizuri. Na vile vile kuna kitu nimekiona leo. Kuna kitu
Oh, tuendelee.
Kuna kitu nimekiona leo. Simba akitaka kwenda Champions League anatakiwa mechi ya mwisho ashinde 9-0. 9-0. Niulize kwa nini? Azam ana goli 40. Kafunga goli 40. Simba na goli 32. Kwa hiyo mechi ya mwisho inabidi Simba ashinde 9-0, asiruhusu goli.
Bana MCHOME, tumalizie na hii hapa sasa.
Okay.
Nini neno lako la mwisho kwa wananchi, lakini pia kwenye sherehe za ubingwa kesho hapa kuna supu?
Mimi niwaambie tu wananchi kwamba kwenye burudani MCHOME nipo. Naombeni jamani msinichoke, naombeni muendelee kunisapoti. Jamani, kesho tutakuwa wote kwenye supu.
Kesho tutakuwa wote Kwenye supu
Kwenye supu siwezi kukosa. Lakini pia nipende kuambia pia wana Simba wenzangu, jamani, msemaji anatuingiza chaka. Mi bato na msemaji bado linaendelea. Msemaji wangu bado anaendelea kutuingiza chaka, bado anaendelea kuwafanyia motivation watu wa Yanga. Mwisho wa siku kesho supu inaliwa tena hapa. Aliwafanyia motivation game ya kwanza wakati wa 5, amekuja kumfanyia AZIZI KI, AZIZI KI ambaki za kamba tu kuwa mfungaji bora. Mimi niwaambie dhahiri shahiri, msemaji wangu ni mwananchi mwekundu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Kwa Simba, mwanachama wa Simba akasema TFF ya Yanga au kuna kiongozi wa Yanga pale kuna TFF, hata siku moja. Tuivumilia kiume. Tunakuwa watu machungu. Kiume hiyo. Ile baadaye kigeuka, shilingi kigeuka, ndo mnaanza mara kwa mama, mara sijui kwa baba, mara TFF ya Simba, muone lao bingwa. Mmepiga mafataki mpaka masikio yangu miziba haya. Mafataki imepiga masikio yangu miziba haya. Unaona masikio haya? Mafataki yenu haya. Yamenipigia hapa, sio mimi nilenga. Sio mliwatuma nilenge mimi mafataki yale yamenipiga masikioni hapa. Nivumilia. Nimetoka humo ndani mnikimbia vurugu ya Yanga. Nimekuja hapa. Msimu ujao bosi kaamua anaingia mwenyewe front. Hataki kuagiza. Na tunaomba, na mimi naomba bosi wangu Mo, tafadhali tafadhali.
Kipindi hicho ulikuwa na mtu marehemu anaitwa Hans Poppe ambaye alikuwa na nguvu, ambaye alikuwa anajitolea Simba. Naomba mtafute mtu kama Hans Poppe upambane naye Simba, la sivyo kila siku tunaendelea kwa huku kule hapa pale. Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali mtafute mtu kama Hans Poppe tupambanie Simba.
Bwana, mimi nipenda kushukuru ya kwamba hivi wanakuambia hivi, ukikuta mtu mchawi mpe mwanao akulelee. Kwa hiyo wana Simba nahisi mwanao saizi wamekabidhi ndani ya Azam Club. Wao yule mtoto ameshinda kumlea, wameamua kabidhi ndani ya Azam Club. Kwa hiyo nasemaje hivi, hawa Simba propaganda zao, maneno yao tumeyazoea, kila siku ni haya haya. Wao wachague kitu kimoja, wamekuja kucheza mpira, wamekuja kushindana, wamekuja kufurahisha watu, wamekuja kung'ang'ania kiatu. Watuambie jibu moja kwa timu hii ya Mangungu, timu ya Mo, bora nikabidhi mimi, nitaongozea vizuri na nitafikishia mahali inavyotakiwa. Lakini mtu hata chenga hawezi kupiga, hata pasi, hata danadana haziwezi. Ndugu yangu wewe, mimi ukinipa hapa mpira hapa naweza nikapiga kutoka hapa mpaka Bunju mpira, lakini sio Mangungu hii naifahamu mimi.
Miguu kwa yule hayuko sawa kidogo, kwa sababu alichokiongea kwanza kionekana kama vile yumba yumba. Cha msingi tuwape hongera wana Yanga, wamechukua kombe msimu wa tatu, ila tunatoa rai kama mwanzo, wasije baadaye kusema TFF wa Simba, serikali ya Simba, kutoka kwa mama. Sawa, sisi turudi nyumbani, viongozi wetu msimu ukiisha huu, mechi ya mwisho wakae wajitafakari kabla ya kusajili. Mchakato uanzie ndani kwa viongozi, nani analegalega? Sisi aibu tumechoka. Leo hii tumekuja hapa wana Simba, makwapa mijaa nywele, wenzetu makwapa yao wamenyoa kwa masafi, mdoto wanainua, wanajiamini. Sisi tumekaa hivi kama vile tunafunga swala. Hiyo kweli? Msimu wa tatu kombe tulikosa hivi hivi. Viongozi mko wapi? Bosi mko wapi? Tuangalie sisi mashabiki tunavyoumia. Tuko hapa tunaumia.
Yanga wamedeserve sana kuwa mabingwa kwa sababu ukiangalia performance yao na mwenendo wao mwanzo wa ligi mpaka kutamatika leo, wamecheza mechi 25, wameshinda 25, wametoka sare mechi mbili na kufungwa mechi mbili, wakiwa na mechi moja mkononi kwenda kukamilisha ratiba ya ligi kuu. Of course mimi kama shabiki wa Simba ambaye napenda mpira, nawapongeza management ya Yanga pamoja na benchi la ufundi pamoja na mashabiki, wamedeserve kuwa mabingwa katika hii season ya 23-24. Mimi kama shabiki wa Simba Sam Simba nawapongeza uongozi wakiongozwa na Engineer Hersi Said kwa mafanikio yake katika utoaji kombe mara 30 tokea Dar es Salaam Young Africans kuanzishwa mwaka 35.
Watu wengine wana
Furahi. Angalia sisi tunavyonawiri, umeelewa? Yote ni kwa sababu ya Yanga. Yanga inafanya vizuri. Yanga ina rais mzuri. Rais ambaye alisema msela muuni, leo hii ndo anawapa furaha wananchi wote unaona hao. Hadi mashabiki wengine wa Simba wanakuja kushangaa shangaa. Yote ni kwa sababu ya Engineer Hersi Said. Umeelewa? Kile kichwa ni hatari sana na ataendelea kuwaumiza. Yaani kiufupi Simba kama wanataka kupata furaha wamuue yule jamaa, yaani wamuue Engineer Hersi afe ili Simba wapate furaha. Bila hivyo hakuna furaha kwa Simba. Yaani Simba kiukweli paka Engineer Hersi afe. Na sisi kama Yanga tumesema yule yani hadi azeeke hadi afe ndo abadilisha nani, yani akifa ndo atakuwa sio rais wa Yanga. Umeelewa? Kwa sababu atakuwa tayari ni mauti huyo. Lakini kama bado yupo hai, hata akiwa mzee kabisa hivi, bado anaendelea kuongoza nini klabu ya Yanga Afrika.